Azam FC ni timu kubwa umeona kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa tunahitaji na sisi tuwaonyeshe kweli sasa hivi tunaweza kuingia kwenye dabi kati ya Simba, Yanga, yani Azam yote tu watu wa challenge ya Simba na Yanga. Tulishapoteza na Yanga karibia mara mbili. Shona bwana. Kwa hiyo mimi naamini siku zote anayejituma zaidi katika mazoezi na kumwomba Mwenyezi Mungu ndio atafanikiwa. Na sisi kama Azam sasa bwana tutaiombea Mwenyezi Mungu na wachezaji ambao wapo kwenye timu yetu ya Azam FC, basi hebu wawe na kiu ya ushindi. Ushaona bwana, kuna watu wanachezea mtu anajituma kweli yani. Unajua Kwa hiyo tunataka watu kama pale wajitume kweli kweli. Kama kwa mchezaji mmoja wa Yanga aitwa sijui Mziza, sijui Mkomo, sijui Makome, sijui Magome, sijui ule mwenye bleach sijui nani ule.
Clement Mzize. Pacome. Pacome.
Kuna watu kama wanajituma kweli kweli, ai bwana hii mashine. Kwa hiyo hata Azam FC pia naomba watu wachezaji wote tujitahidi yani wajitume, tuwe na kitu yani tunahitaji goli. Umeona bwana, kwa sababu ukiangalia Bakhresa Group ni kampuni kubwa na pia Azam FC ni timu kubwa umeona kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa tunahitaji na sisi tuwaonyeshe kweli sasa hivi tunaweza kuingia kwenye dabi kati ya Simba, Yanga, yani Azam yote tu watu wa challenge ya Simba na Yanga.
Kwamba nayo tunapohitaji Azam mtu Simba au Yanga
Waseme kabisa hapa kivumbi.
kwamba hii ngoma inakuwa ngumu.
Hii balaa.
Umekuwa mtu wa drama sana mitandaoni. Kuna clip tumeona mara umepandisha, mara unapiga tonga. Maisha yako nje ya masuala ya ubondia yapoje?
Mimi naishi simple life. Naishi maisha yangu halisi. Yaani hivyo unavyoona mimi kwa watoto wangu kucheza, kutoka zangu hapa kwenda kwenye draft hapo kana wazee wangu nacheza draft hivyo. Sio mtu wa kujikweza, sijui mtu sijui unikute na nipo kwenye gari nipandishie watu vioo, nimekuta watu nitasimama nitasalimia. Hivyo sina mambo mengi na mimi sio mtokaji wa nyumbani. Yaani unavyoona unavyotoka nyumbani ujue mazoezini, mazoezini nyumbani. Kama siko Jumapili ambao sitoki nikisema nimeenda kwenye draft hivyo.
Nje ya ngumi kuna kingine chochote unafanya? Labda kabla ya kufanya ngumi kipaji chako kilikuwa kipi?
Mimi zamani kwa vipaji vingi zama kabla ya ngumi nilikuwa naimba singeli, nilikuwa na nini naimba sijui Bongo Flava, nilikuwa mpigaji ngoma za asili, napiga marimba, nilikuwa msanii naigiza. Kwa hiyo nilikuwa DJ, yani nilipitia vitu vifani fani nyingi nyingi sana wote katika kutafuta, lakini mpaka nimeingia huku na pia sasa hivi namshukuru Mungu ni balozi wa Bakhresa Group na mpaka naona thamani yangu ipo katika ngumi kutoka na kuwa balozi wa Bakhresa Group. Kikubwa nilianza kucheza ngumi mwaka 2013 hivyo. Na ndio hivyo hivyo nilishaanza kutamani maki stories hizi nishaziongea sana. Ushaona bwana, kwa mtu alinishawishi nikaingia katika box mwaka 2013 watu wakatoka kunikubali nikacheza pambano la kwanza na ndio kama mwanzo na mpaka sasa hivi nilipo.
Kwa maana hiyo Twaha, unahitaji kuambia sasa vijana. Vijana wengi wamekuwa wakijaribu, lakini kutokana na kuna muda wamekuwa wakikosa subra, wamekuwa wakiingia kwenye mambo ambayo sio mazuri. Zungumza na vijana ambao kwa sasa hivi wanaendelea kuhangaika kutafuta riski ili waweze kuzilisha familia zao.
Kwanza napenda kuambia hata machampioni wadogo ambao wanaokua kwa sasa hivi. Ndugu zangu machampioni wote, hakuna dhahabu yote ikang'aa bila kupitia kwenye moto. Ushaona, lazima upitie hivyo ambavyo mnavyovipitia sasa hivi ndio uje kuwa dhahabu. Hata mimi nishakutana na changamoto nyingi, ila kubwa zaidi no give up. Kumuomba Mwenyezi Mungu, kujituma, kwa sababu ngumi hazina mwenyewe. Naamini mkikaza mtakuwa zaidi ya kwangu, zaidi ya hao ambao wakina Hasani, zaidi ya kina Dullah Mbabe, zaidi ya kina Klasi, sio Mfaume, zaidi ya hao. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kujitoa, kujituma. Ushaona bwana, mimi naamini Mungu atasaidia, na hata ambao machampion ambao walikuwa na majina yao basi pia wasilingie majina kwa mimi ndo Twaha Kiduku au mimi ndo sijui Diamond. Hakuna kitu kinachoitwa hivyo katika maisha. Sio kila sehemu jina lako ndo linaweza kawa ndio kila kitu. Kwa sehemu nyingine kuhitaji wewe Twaha, kuhitaji wewe Diamond, unahitajika pale watu wanachohitaji wao ni utu, sawa bwana, na nidhamu yako. Ushaona bwana, hivyo. Kwa hiyo tujitahidi juu chini, sio jina ndo kila kitu katika maisha. Kwa hiyo utu ndo kila kitu na nidhamu.